يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به.
فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل.
Kwa maneno mengine, natoa rai kuwa jitihada zetu za kufundisha kusoma Qur'an zilenge pia kusomesha tafsiri yake, kwani ufahamu wa aya tunazozisoma ni jambo la msingi katika kuendeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, haya ni mashindano ya pili makubwa ya usomaji wa Qur'ani ambayo mimi binafsi nimeweza kuhudhuria na nimeshuhudia mwamko mkubwa uliopo kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu miongoni mwa Waislamu nchini na wageni kutoka nje ya nchi. Kufanyika kwa mashindano ya usomaji wa Qur'ani katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jambo jema, kwani ni mwezi ulioteremshwa ndani yake kitabu kitukufu cha Qur'an. Waislamu tumehimizwa kukithirisha kuisoma, kwani kwa kufanya hivyo kuna fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujitahidi kuongeza bidii katika kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na baada ya Ramadhani, pamoja na kuzingatia mafundisho yake ili tuweze kuitekeleza ibada mbalimbali tunazozifanya kwa usahihi. Kwa idadi hiyo ya washiriki, mashindano haya yanakuwa ni miongoni mwa mashindano makubwa ya usomaji wa Qur'ani barani Afrika, jambo ambalo linaipa heshima nchi yetu ya kuwa mwenyeji wa tukio hili kubwa. Ni wazi kuwa ni fursa nyingine ya kuitangaza Tanzania kimataifa, kwani mashindano haya yanaonekana dunia nzima na kuwezesha watu waliopo sehemu mbalimbali duniani kuweza kuyafuatilia kupitia mitandao na njia nyingine za mawasiliano ya kisasa. Kwa mnasaba huo, uamuzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation kuendesha mashindano haya ni jambo linaloitangaza nchi yetu kimataifa na kuiletea manufaa Tanzania.
Nasaha zangu kwa waalimu wa madarisi na mashekhe mbalimbali wa taasisi mbalimbali na madarisi mbalimbali, sikwambii maimamu, tulete mabadiliko sasa ya kufanya kila madrasa sasa ifanye kazi ya kuhifadhisha Qur'an. Madrasa zetu nyingine zina upungufu wa kitengo cha tahfidhi al-Qur'an. Sasa umefika wakati kila madrasa iweze kuweka kitengo hiki cha tahfidhi al-Qur'an, na turudie katika mpango wa zamani. Ilikuwa watu wanafundishwa katika mbao, kisha wanahifadhishwa, kisha wanakwenda kuwaridhi wa walimu wao.
Bingwa wa mwaka huu katika nchi 20 za Afrika ni kutoka Misri. Kutoka Misri, zawadi yake ni dola za Kimarekani 10,000, sawa na milioni 23,900,000 za Kitanzania kutoka PBZ Bank. Wa pili zawadi yake dola 6,400 sawa na milioni 15. Mshindi wa tatu ni Abdurrahim kutoka hapa hapa Tanzania, mwanafunzi katika taasisi ya Al-Hikma Foundation. Zawadi
Takbir!
yake ni dola za Kimarekani 4,300 sawa na milioni
إذ.